Sema haya ni maswala
Sasa leo kaweka ngapi?
Moja.
kaweka moja.
Kaweka moja.
Moja, eh.
Sasa apongezwe.
Wanasema walifanya vile kwa ajili ya utani wa jadi.
Eh?
Walifanya vile kwa ajili ya utani wa jadi.
Unampongeza mchezaji wa timu nyingine kajifunga, huo utani wa jadi? Yaani mchezaji wa timu nyingine kajifunga, wewe unampongeza. Wewe ni kiongozi wa timu nyingine. Shabiki sawa. Kiongozi wa timu nyingine unampongeza mchezaji wa timu nyingine kajifunga wakati wanacheza dhidi ya timu nyingine. Nataka nione kama watampongeza Chasambi leo. Ndo kiu yangu tu.
Na wasipompongeza, na wasipompongeza.
Eh? Ame nitaona kwanza. Nitaona kwanza tuseme kwamba wasipompongeza inawezekana wakampongeza pia. Kwa hiyo twende tukaangalie kwanza watampongeza au hawampongezi. Jezi watatengeneza au hawatengenezi.
Wanasema yeye ndo aliwashusha na yeye amewapandisha tena.
Eh.
Wilson, tuzungumzie
Mfalme wa nyika amerejea kileleni. Naam.
ubora wa Elie Mpanzu kidogo.
Naam.
Elie Mpanzu amefunga goli lake la kwanza.
Funga goli leo.
Hii inatengeneza namna gani kwa upande wake?
Elie Mpanzu ilikuwa ni swala la lini na goli lake atafungaje. Ilikuwa hiyo tu. Lini na kama akifunga hilo goli atalifungaje. Lakini kuhusiana na ubora, kuhusiana na quality ya Elie Mpanzu ilikuwa wazi kama utupu wa mbuzi.
Licha ya kwamba amefunga leo, lakini anaonekana amekosa magoli mengi.
Eh?
Mpanzu licha ya kwamba amefunga leo, anaonekana amekosa magoli mengi sana.
Of course Simba sio Mpanzu tu, Simba leo hawakuwa clinical. Yaani kama Simba angekuwa clinical leo pale kulikuwa na 6 7 wanafunga. Mpanzu kakosa magoli, Ateba golini hamna golikipa kapasia nje. Kwa Simba hawakuwa clinical vya kutosha. Sio, umeelewa?
Yeah, mbio.
Yes, hawakuwa makatili vya kutosha. Kama angekuwa wakatili vya kutosha, nafikiri magoli yangekuwa mengi.
Goli la Mpanzu inawezekana ni salamu kuelekea kwenye dabi mwezi ujao.
Yeah. Yule Mpanzu kaka ule ushibe. Ule ule ukivaa moja anatoboa, lazima uvae hizi.
Ule ushibe.
Mpanzu. Umeelewa?
Lazima uvae mbili.
Uvae hizi moja anatoboa.
Mbili. Bwana, wewe unadhani kuelekea hii dabi kuna sehemu mtu atateleza kabla hiyo tarehe 8 katika hii michezo inayofuatia?
Chochote kinawezekana kutokea. Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu si mpira.
Yeah.
Hatukutegemea Simba angushe alama dhidi ya Fountain. Lakini tulitegemea Yanga ataangusha point kwa JKT. Hiyo tulitegemea.
Kwa nini JKT?
Eh?
Kwa nini JKT?
Shemeji Samuel pale pagumu.
Sawa sawa.
Manake unajua Yanga funguo ya kuingia uwanjani walikabidhiwa saa ngapi? Ile ngoma imechezwa chuku chuku. Kavu kavu ile.
Ah?
Pale ni Meja Isamuhyo.
Funguo alipewa saa ngapi?
Shehe acha.
CEO jemedali.
Ala. Ile hata ukikaa kule unaangalia Meja Isamuhyo. Watu wanakubeba.
Wanapita na wewe.
MP wamelinda uwanja pale. Ngoma kavu kavu ilipigwa jana.
Hamna le.
Yani kama ni samaki ule mwamba wa samaki unausikia. Ndio ngoma ile ya jana. Ya, kwa hiyo hivyo.
Kwa lolote inaweza katokea mpaka dabi.
Yeah, chochote yote anaweza kuangusha alama mpaka dabi. Huu mpishano hapa juu inawezekana tukaendelea nao. Ashuka huyu anakaa huyu ya, hivyo.
Yeah.
Na ukitizama nafasi ya Young Africans kutetea ubingwa wake ipo kwa asilimia ngapi?
Naam.
Young Africans kutetea ubingwa wao.
Nafasi wanayo. Nafasi wanayo. Nafasi wanayo, nafasi wanayo. Tofauti ya alama moja, nafasi wanayo.
Tumemwona na miongoni mwa wachezaji ambao na wenyewe wamefanya vizuri ni pamoja na Jean Charles Ahoua. Kuna baadhi ya watu wanamzungumza kwa tofauti kwamba ni mchezaji ambaye anaonekana kwenye tukio moja moja, bado ubora wao hawajauona. Kwa upande wako
Tukio moja moja lipi? Hiyo mchezaji anafunga, anasaidia wengine kufunga. Unataka nini kwake? Afanye nini?
Kuna watu wanamfananisha na Chama, ndio maana kuna baadhi ya vitu wanavihitaji.
Badilisha lenzi yako ya kumtazama Jean Charles Ahoua. Usimtazame kupitia lenzi ya Chama. Mtazame kupitia lenzi ya Jean Charles Ahoua. Basi. Ukimtazama kwa lenzi yake utamfaidi.
Yeah.
Umeelewa?
Kocha.
Utamfaidi. Unaweza kumuona namna ambavyo anacheza kwa confidence, ana command mamlaka kiwanjani. Si ndio? Popote Jean Charles Ahoua anapoanguka lazima umpasie. Si ndio? Ile ndio kuonyesha kiasi gani wenzake wanamwamini. Yaani wana confidence kwamba hii timu ni ya Jean Charles Ahoua. Si umeelewa?
Sasa kama timu nzima ile inamwamini wewe uko nje umwamini, itakuwa shida yako shehe. Yeah, itakuwa shida yako. Jamani mimi nashukuru. Sinatosha?
Bado kidogo. Fadlu anasema bado anatengeneza
Inashukuru, nashukuru.
Swali la mwisho.
kikosi.
Jamani mimi nakaa Kisarawe unajua eh? Mimi nakaa
Swali la mwisho
Kocha Fadlu amesema
Kisarawe.
kuhusu kocha Fadlu.
anatengeneza kikosi bado, wakati tunaona matokeo yakiwa ni mazuri kwa upande wa Simba. Tunadhani atakuwa amefika kama asilimia ngapi hivi katika utengenezaji wa kikosi?
Last time walituambia ni asilimia ngapi? 58? Si ndio? 50? 68? No, walisema 58.
68.
58. Sasa 58 Simba iko hivi. Ikifika 100 itakuwaje?
Mzee wa Jambia jana ulituambia kwamba mchezaji wa kuisaidia Yanga hayupo Yanga wakati tuko Isamuyo pale.
Naam.
Unaweza kututajia huyo mchezaji ni nani?
Sasa hata nikimtaja pesa ya kununua wanayo.
Mtaje bwana.
Hata nikimtaja pesa ya kununua wanayo.
Wanaweza hata wakajipanga kwa msimu ujao.
Ikangalombo ile pale na wadai. Niache bwana.